Sasa kwa taarifa ya kushangaza na ya kusikitisha, wakazi wa eneo moja la kaunti ya Nyandarua wanaomboleza kifo cha mmoja wao anayedaiwa kuuawa na wauza mutura kwa kushindwa kuulipia mutura huo wa thamani ya shilingi 5 aliyokula. Wauza mutura walimvamia huku wakimdai shilingi 5 kwa kipande kidogo cha mutura. Lofty Matambo na taarifa hiyo.
Ni kisa kilichotokea usiku wa kuamkia leo pale mwenda zake aliyetambuliwa kwa jina la Simon Gatimu aliyekuwa na umri wa miaka 30 alipodaiwa kuitisha kipande cha mutura akala na kushindwa kulipa. Ndipo wauzaji mutura wawili wanaoaminika kuwa umri wa kati ya miaka 30 na 50 walipodaiwa kumwadhibu marehemu kwa kukatiza uhai wake.
Na mimi nikisikia nduru ninaenda huko nikakuta kijana wangu alilala hapo na alikuwa alikufa.
Jamaa namjua kabisa kwa sababu tulikuwa tunasoma naye pamoja. Na mimi kuamka asubuhi ya leo nikasikia duru.
Mwili wa mwenda zake ulipatikana ukiwa na majeraha ya silaha zenye makali huku damu yake ikiwa imeenea mahali pote. Inaripotiwa kuwa mwenda zake alikuwa mlevi wakati wa mauaji hayo kutekelezwa. Inadaiwa wauzaji mutura hao si wenyeji wa eneo hilo na kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyahururu ili kusaidia katika uchunguzi.
Nilikuwa na mwiko pale na kofia ya mzee na hii maslippers hii ma CDF ya kuweka miguu, ya kuosha miguu. Walikuwa hiyo na simu yake ya huyo jamaa walipatwa na yeye. Wanaishi wakashikwa na ghadhabu wakampiga.
Unywaji wa pombe haramu imekuwa janga kwa hii eneo, juu hakuna watu unaweza shikanisha wawili uwaambie mnaenda safari hii, juu wengi wao ukiwaambia mnaenda safari hii wanakuuliza ni nini unaniashia.
Huku duka lao la kuuzia nyama likisalia kufungwa na wengi kubaki na mshangao wa jinsi thamani ya shilingi 5 za mutura zilivyoweza kugharimu uhai wa mja. Ama kweli hasira huzaa hasara. Lofty Matambo, KTN Leo.